Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza BRIANA ameweza kufunguka tena kwa video kabisa kuhusiana na nini ambacho kipo kati yake pamoja na HARMONIZE. BRIANA ameweza kufunguka hilo kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story. Ameweza kufunguka BRIANA kwamba ni kweli kabisa yeye pamoja na HARMONIZE hawako pamoja. Yeye pamoja na HARMONIZE hawako pamoja, na anasema kwamba hiyo yote ni kutokana na kutofautiana kwa kila mmoja matamanio yake katika akili yake. Ni kama tu ambavyo HARMONIZE ameweza kusema kwamba yeye alikuwa anamhitaji HARMONIZE wakaishi Australia wote, lakini vile vile HARMONIZE akawa anamhitaji abaki hapa nchini Tanzania, lakini BRIANA akawa anabisha, anakataa. Sasa HARMONIZE akaona why nini kung'ang'ania mtu kama huyu, lakini vile vile HARMONIZE anasema alimwambia kuna mtu ambaye wamegombana na hana uhakika kama ameweza kwamba alimwambia kwamba kuna mtu ambaye wameachana pasipo kugombana. So HARMONIZE anadai kwamba akamwambia sina uhakika kama kwa yule mtu nimeweza kumove on au nime move on. So lolote linaweza likatokea muda wowote. Kwa hiyo ukimwambia hiyo mwanamke, manake ye mwenyewe anakuwa anakaa tu na wewe, lakini anajua hamna mapenzi hapa. Kwa sababu huyu jamaa anasema kuna mtu ambaye waliachana pasipo kugombana. So muda wowote wanaweza karudiana. Unaona. Sasa BRIANA anasema ni kweli kabisa wame break up, hawako tena pamoja, na lakini anasema wako anamtakia tu amani na upendo, lakini vile vile anashukuru kwa mapokezi pamoja na support ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa mashabiki zake wa nchini Tanzania. Unaona, kipindi yuko hapa Tanzania anasema Tanzania watu wake ni wakarimu sana na anawapenda sana na nini, unajua zile. So tumsikilize hapo akiwa anazungumza.
Hi everyone, it's BRIANA. I'm home in Australia at the moment. I just wanted to come on here tonight to confirm that yes, HARMONIZE and I have broken up. It have been for a while now. Unfortunately, it didn't quite work out in the end, as I believed our priorities were a little bit too different for what we wanted in our lives. But we did have an amazing few months together. I'll never forget the memories that we shared, and I pray that he finds happiness and love and peace. And I miss my Tanzanian family so much. Thank you for everything, all the love you've shown me as a country and the city of Dar. Thank you. I'm sure I'll be back one day.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu hapa akaja akasema kwamba huyu demu inavyoonekana alimkodisha tu, mkataba wao umeisha tayari, ndio maana haya yote yanatokea. Umeingia saa kwamba hayo ndio maisha ya wasanii bwana. Haya, tusubiri mwingine tena aje na yeye acheze karata. Sasa HARMONIZE alimpeleka huyu mwanamke kwa babake, kwa mama yake kule Mtwara, wakiwa wanacheza na mama na nini, wanafurahi. Sasa jua mzazi naye bwana anakuwa anajisikiaje sasa kuona mtoto wake design kama anakuwa na issue fulani za kubadilisha badilisha wanawake, alafu kila mwanamke anampeleka nyumbani, anatambulisha kwa mama na nini, alafu kumbe hata hawako serious, unajua zile. Nakata sana hiyo. HARMONIZE bwana asingepeleka sasa huyu mwanamke nyumbani kama walikuwa wanajua kabisa kwamba sisi hatuna uhakika kama tutaimaliza safari pamoja. Haya bwana, mambo ya wasanii. Kwa sasa kwamba HARMONIZE mziki umeshamshinda guys. Kwa sasa kwamba tupe sababu. Wakaja akasema inasemekana demu hataki kuishi Tanzania, anataka wakaishi Australia. Kwa sasa kwamba mziki na mahusiano vina uhusiano gani jamani? Mwingine akaja akasema kwamba akamnunulia hadi iPhone, lakini wapi, hii jinsia iache tu kama ilivyo. Mwingine akaja akasema kwamba we naye iPhone kwa mademu wa mbele ni kitu kidogo sana, sio kama demu wa huku kwamba sio kama demu wako Abuza, yule iPhone 6 tu anatangaza mtaa mzima. Kwamba watu wa mbele bwana, sio kwamba watu wa mbele ndio kitu kidogo wanakionaga kikubwa, lakini sema labda wanadharau kwamba Pesa ambayo ameitumia ni ya kawaida, kwa hiyo hawezi kukaa anajitangaza kwamba nimekununulia sijui kitu fulani, no, lakini wanathaminigi kwamba hata kama umechukua kwa kitu kidogo yana kithamini sana, lakini usijitangaze sasa kwamba eti nimetumia gharama kubwa, si no, najua zile. Kwa sababu kwamba nikitaka kucomment kwa voice note nabonyeza wapi jamani? Jamaa mwingine akaja akasema kwa mkataba wake ndo umeisha du. Kwa sababu kwamba du hawa watu jamani ni hatari. Kwa sababu kwamba BRIANA ongeaga Kiswahili bwana. Sisi hiyo mama mashemeji zako hatuelewi. Kwa sababu kwamba pisi kali kama hii mwamba kaiacha kisa bibi kizee kama yule. Tuana dharau hii dunia, ni pisi kali kama hii mwamba kaiacha kisa bibi kizee. Kwa sababu kwamba utajuaje labda alichokipata kwa huyo bibi kwa kijana mwenzie hajakiona. Kwa sababu kwamba mabibi haya bwana, kwa sababu kwamba kaka subiri uje uonje moja bibi mjanja. Alafu ndo utajua kwamba kumbe hata kijana waga hawataki hivyo vitu. Kwa sababu kwamba kumekucha isee. Anasema kakuchuna hela na ameondoka. See. Kwa sababu kwamba huyu ndo wa kuandika Kiswahili kilichonyooka vile. Okay, unasema kwamba demu anazingua bwana, hawajaachana wanataka kuzima EP ya Mondi. Kwa sababu kwamba wabongo mna nini lakini hiyo EP imetoka lini izimwe leo? Hiyo EP ishapigiwa promo kibao. Anasema kama isipowalipa basi watafute mchawi, lakini wasimsingizie Harmonize na madem zake please. Okay, watu wanadai kwamba EP ina muda mrefu, kwa hiyo hawazani kama Harmonize eti ndo anataka kuizima. Kwa sababu kwamba Nchumali sio kwamba anahitaji mapenzi bali anahitaji kiki zake zitrend. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anashukuru kwa ushirikiano gani jamani? Mwingine akaja akasema kwamba huyu dem sio mzungu, ni Mexico Latino, yani Red Hind. Anakuaga hakunaga mzungu duniani kote mwenye nywele nyeusi na macho meusi. Anasema mzungu OG huwa na nywele za blonde pamoja na macho ya blue. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umechoka kuuza masikio ya panya. Sasa kwamba hamna kachoka kuuza kamba za kujinyongea ambazo wagazi umizi. Kwa sababu kwamba huyu alikodiwa ukute ni danga huko kwao. Mzungu gani ana hela? Haya bwana, huyu mwingine sasa kwamba hivi huyo boy ana matatizo gani jamani? Au ndio anamwiga Diamond enzi zake? Maana hatulii, au ndio anatuonesha kuwa yeye ni eti anasema kwamba kazi yake ni kufunua na kuacha. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.